Serikali imepata pigo baada ya Mahakama Kuu jijini Nairobi kutangaza mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya chuo kikuu kuwa ni kinyume cha katiba.
Katika uamuzi wake leo, jaji wa Mahakama Kuu Chacha Mwita alitangaza kwamba serikali ilikosa kutekeleza kushirikisha umma kabla ya kutekeleza mfumo huo.
Wa Kenya kuunga mkono mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya chuo kikuu, utekelezwaji wake umegonga mwamba. Jaji wa Mahakama Kuu Chacha Mwita ametoa uamuzi kwamba mfumo huo ni kinyume cha katiba, unabagua na unaenda kinyume na matarajio ya Wakenya ya kupata nafasi sawa za elimu katika chuo kikuu.
A declaration is hereby issued that implementation of the variable scholarship and loan funding model as currently stands contravenes Section 53 of the Constitution and the mandate of the Higher Education Loans Board and is unlawful. A declaration.
Mahakama iligundua ukosefu wa ushirikishwaji wa umma kama sababu zilizokwamisha mfumo huo usitekelezwe na serikali. Mnamo mwaka 2023, Tume ya Haki za Kibinadamu nchini, Boaz Waruku na Elimu Bora waliwasilisha kesi mahakamani ya kupinga mfumo huo wa ufadhili wa elimu, wakisema kwamba haulipi kipaumbele suala la wanafunzi kutoka familia maskini. Hata hivyo, watetezi wakiongozwa na Wizara ya Elimu walisema mfumo huo kama njia ya usawa ulilenga kuboresha kupatikana kwa elimu ya chuo kikuu kwa wanafunzi wasio na uwezo.
An order of prohibition is hereby issued prohibiting implementation of the variable scholarship and loan funding model until the government complies with constitutional legal requirements where necessary.
Joseph Wahungu, Darubini.